Naam, asante sana ndugu watazamaji wa B Mamba TV, uko nami mkali wako Msati aka Mjeda. Baadhi wengi wanapenda kuniita Vaskati Maida, kwa ukiniita hivyo utakuwa haujakosea. Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kufuatilia maunyama yetu, nikukumbushe tu usisahau kucomment, kushare na kusubscribe ili kupata maunyama yetu kibao. Bwana, leo nimetokea kutembea kwenye anga zile pale na nimefika kwenye anga za watu wazima hapa, madereva wanaotembeza usafiri wa moto, na leo nimetokea kukutana kama jinsi unavyoshuhudia. Kuna baadhi ya vitu ambavyo tunahitaji kuongea nao kama moja mbili tatu hivi. Vipi hali bro?
Ah, poa poa.
Kama kawa?
Kawaida kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi natoka jina la Kongole. Ya mtu wa Kongo, ya mtu wa Kongo, Kongole.
Au sio?
Ya.
Mimi nahitaji niulizie kuhusiana na changamoto ambazo mnazipitia hapa kwetu Kempo mkiwa hususa barabarani.
Ya, unajua matokeo yanatokea kwa sababu ya vijana wetu hawatulii. Vijana hawatulii, unaweza ukaonyesha moja mbili tatu. Alafu kijana na ukimuonesha moja mbili tatu afu yeye anakusikilizi, anaenda kivyake yani. Ya, basi wewe unajua hapa nikienda hivi hapa kuna changamoto ya kifo au kuna changamoto fulani, lakini wewe changamoto unaifuata. Lazima upatikane kwa hiyo ajali kwa sababu hausikii wengine watu kisi wanavyokushauria.
Okay. Na hapa juzi juzi katika siku zilizopita hapa tumetokea kupata majanga makubwa sana ya maboda wawili katika siku hizi mbili tatu tu ambao wametokea kufariki ghafla. Hiyo inasababishwa na nini maboda hao kufariki?
Ya, unajua udereva unapishana mwanangu yani. Ya, unajua udereva kuna wadereva ambao tunakuta hapa kambini kama si wakimbizi wapi yani. Unaweza kuambia bwana mwanangu udereva kama unaishi unatembeza pikipiki sehemu ya watu, kwa sababu hapa sehemu ya watu kuna walevi, kuna watoto, yani kuna vichangamoto vingi sana.
Yeah.
Ah, mwanangu tembeza pikipiki vizuri, afu anakuambia eti pikipiki mimi naijua kuliko wewe. Unajua anakimbiza pikipiki, yani ukishakimbiza kipikipiki haujui kule mbele kuna nini. Yaani wewe ukifika kule mbele kuna jiwe, kuna nini, afu unaporomoka, unaanguka, ukishaanguka unapoteza nini? Akili kichwani. Ukipoteza akili kichwani hapo nani yani equilibrium yani equilibrium inakupoteza akili, na kama kuna changamoto ya kufariki unafariki.
Okay. Yeah.
Yani speed ndio zina, yani speed ni nyingi sana yani.
Yeah, na okay. Na nilitaka kuulizia kuhusiana na kamati. Hivi hakuna kamati yoyote ambayo inaweza kuwa anafanya watu wawe wanashindwa kutembeza maboda kama jinsi wanavyotembeza kwa haraka?
Ya, kamati ipo, kwa mimi mwenyewe ni mwenye kamati yani.
Yeah.
Ya, mimi ni mwenye kamati na tunawakataza kabisa yani toka hizo misiba zifikie kabisa yani wanaona kama watoto wametulia.
Wametulia kidogo.
Haya, wametulia kabisa yani watoto wanakuwa tuliza pikipiki afu akikimbiza spidi tunamshika si kamati kama kamati, fine yake ni 15,000.
15,000.
Ya, na kama na 15,000 tunapiga si wenyewe polisi, afu inaenda polisi. Polisi anajuana naye kule. Ya, ndo maana yake.
Okay. Okay. Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba kamati ipo na ametokea kuangalia jinsi gani ya kuifanya hiyo kamati kwa sababu uendeshaji wa vijana wanavyoendesha pikipiki kwa haraka.
Ya, hiyo kamati tulikamata kwa siku na sheria zake.
Yeah.
Hiyo sheria zake yani ukichukua spidi sana unashikwa, ukitembeza pikipiki unavaa na nini wanataka kaputula yani kwenye Kitanzania ya pensi, unashikwa.
Pensi ya. Yeah.
Ukitembeza pikipiki una kanda mbili, hizi kanda mbili za kuingiza hivi kama yani wewe kama mimi hapa, si unaona hapa hivi?
Okay.
Yani hapa mimi ni bodaboda naenea kabisa yani.
Okay.
Ya.
Hivi unaweza kutuambia kwamba ni vigezo vingapi ambavyo boda anastahili kuwa navyo wewe kama wewe?
Ya, vigezo vya kwanza, vigezo ni vitatu.
Yeah, okay.
Boda, kigezo cha kwanza lazima uwe kuwa na helmet.
Element good.
Kigezo cha pili uwe na koti, ya kitu cha kuzuia ile protection ya baridi siku ya.
Koti. Protection ya baridi.
Cha tatu uwe na kiatu kwenye mguu.
Good.
Yani kiatu kama kakuingiza hivi yani unakamilisha kila kitu. Hata rider akikuona atajua huyu ni boda kabisa, anajifunza kazi ya uboda.
Lakini ukiangalia wewe una koti sasa hivi.
Ah, koti niko nao lakini nimekalia hapa kwa sababu kajua nimeona kajua kametoka kabisa, kajua kametoka.
Au sio?
Kama joto joto hivi.
Kwa nataka kuniambia kwamba hakutotokea tena ajali za utembezaji wa pikipiki kwa haraka hapa.
Ah, sisi tunahakikisha kama tutawakilisha kama kamati na tutawakilisha na tutafunza wadogo watatembeza kwenye spidi ndogo kwa sababu spidi ndio zinasababisha ajali yani.
Au sio?
Ya.
Hivi tuone kwa braza hapa, braza, kuhusiana na changamoto ambazo unazipitia mara kwa mara wewe barabarani. Vipi, unapitia changamoto gani?
Yeah, mimi hapa na changamoto tu, wa abiria hawapatikani, ndio changamoto ambayo inayo hapa. Yaani hapa hivi nina mawazo nyingi kabisa, kosa hela.
Ya kukosa hela.
Ana abiria hawaonekani kabisa.
Na unaona wewe kama wewe kitu gani ambacho unaweza ukakifanya?
Yaani mimi nashinda kuelewa kabisa juu kama nitafanya kitu gani hapa kwa sababu nipate hela. Mimi hapa hivi nahitaji hela tu ndio ambao
Yeah, okay. Tukisikia braza alivyozungumza kwamba vigezo vya boda kuwa barabarani ni kiato, helmet pamoja na koti. Lakini tukiangalia wewe hauna kiato na hauna helmet, sababu zipi?
mimi sababu ya mimi kutokuwa na kiatu ya kuingiza au
Kiatu cha kuingiza.
Hiyo sio kitu, unajua utaratibu ni ujue tu kutembeza bodaboda vizuri. Unajua hapa naweza tembeza kwenye naweza tembea kwenye mda na hiyo tuseme speed ya
Speed ya okay.
zaidi ni gani?
Okay. Naweza kutuambia kuhusiana na hao maboda ambao wamefariki kwenye siku mbili zilizopita ilitokana na nini?
Siwezi kufahamu kama ni sababu ya nani ma speed ya maboda hapa kambini wanapiga piga speed nyingi, sijui kama wameshavuta mabangi kama nini, zile ndio mnasababisha wapiga piga hizo speed.
Okay. Na wewe unawashauria nini wewe kama wewe?
Mimi nawashauri waache speed tu, unajua speed hizo una tatizo wanapeleka speed na ambao hawajajua kutembeza vinani pikipiki vizuri, na tatizo wanatumia majali na speed zao wanaenda fariki fariki huko.
Okay. Okay, asante sana ndugu mtazamaji wa B Mamba TV. Nilikuwa nao hapa maboda na bado nipo nao kuulizia changamoto gani ambazo wanapitia wao kama wao, hususan wakiwa barabarani. Wamesema kwamba wanapitia changamoto nyingi sana na wameongea sababu za wao ajali zinatokea mara kwa mara ni kwa sababu changamoto gani ambazo zinapitia mara kwa mara kwa boda. Kidogo nimehama kwa braza wangu hapa, naye pia atuambie kuhusiana na ajali zinavyotokea mara kwa mara inakuwa inasababishwa na nini. Vipi Alibo?
Safi kaka.
Kama kawa.
Tupo babu.
Vipi changamoto hizi ambazo zinapitia sana vijana wa hapa kufanya maajali kama jinsi siku hizi mbili tatu kumetokea ajali kubwa sana ambayo imeogopesha mpaka watu kuwa wanapanda bodaboda. Hivi hizi ajali zinakuwa zinatokana na nini?
Ajali hizo, ajali ni kitu cha kawaida, huwezi ukaepuka ajali, lakini zingine zinasababishwa na sisi madereva, hatusikie ushauri
Yeah. Okay. Kama ushauri upi?
kwenda spidi.
Yeah.
Ya, unaona barabara yenyewe watu wanapita mara kwa mara, unaweza ukawa uko spidi ukaona mtu anapita faster, lazima utataka kumkwepa, huko unaenda kujitumba, unapata ajali kama hiyo.
Yeah, okay. Na vipi kuhusiana na huyu boda ambaye amekufa kwenye miezi hii iliyopita hapa, wamesema kwamba alikuwa kidogo amekunywa mma. Hivi katika kazi yenu ya uboda inaruhusiwa mtu kutembeza boda akiwa amepiga kidogo ya mma?
Hapana, hairuhusiwi.
Hairuhusiwi.
Ya.
Au sio?
Naam, hairuhusiwi kabisa, yani imekatazwa na hata kamati sasa hivi imekataa kabisa. Yani wakikusikia unanuka harufu ya pombe na kushika, wanaenda kutaarifu kwa bosi wako na kunyang'anya pikipiki.
Okay. Na kutokana na watu hapa kwetu kempu wanaogopa sana kutokana na hizo ajali zilizopita hapo, wanaogopa mpaka kupanda boda. Hivi unaweza kuambia nini hao watu?
Watu wasiogope, maana sio kila mtu, hata sisi hatupendi kufa. Tunatafuta hela na tunataka tuwabebe, tunawafikisha wanakoenda na tunarudi salama kama kawaida, wasiogope.
Au sio?
Naam.
Okay, asante sana ndugu mtazamaji wa B Mamba TV. Nilikuwa naye hapa Mkali aka Mjeda, maboda wangu ambao wanatumikishia usafiri wa moto. Wamezungumza ni sababu zipi ambazo zimetokea kwa ajali hizo zilizopitikana hapo juzi kati kwa wale maboda wawili ambao tumeshapata taarifa yao wamefariki. Bwana, sina mengi ya ziada, sina mengi ya kubonga. Nikwambie tu kama ni mara ya kwanza kufuatilia maunyama yetu, usisahau kucomment, kushare na kusubscribe ili kupata maunyama yetu kibao. Sina mengi ya kubonga, sina mengi ya kuongea, wacha nikwambie cha.